Karibu tena kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu mwanadada amejieleza pale alikosana na mume wake baada ya mume wake kugundua kwamba alikuwa anazungumza na jamaa fulani ambaye anasema anadai alipata namba yake kutoka kwa Facebook, lakini baadaye yeye pia akagundua kwamba mume wake pia anazungumza na mwanadada mwingine, ikaleta shida, akakasirika na pale akaondoka kutoka pale nyumbani hadi wale wajarudi kwake, na amekuwa akifuatilia bwanake, lakini bwana ashiki simu. Kwa hivyo leo angependa tumsaidie vile anaweza fikia bwanake ili aweze kurudi pale nyumbani. Mbuka amekaa kwa ndoa kwa miaka 7, eh?
Yes, 7 years.
Miaka 7.
Please enter your complete PIN number.
Walikosana mwezi wa 7.
Okay, kuna ni 7 7, eh? Haya, wacha tujaribu kumpata bwana Jonathan na tuone kama atamsamehe huyu mwanadada aweze kurudiana, sababu lengo la patanisho ni watu warudiane waliokosana. Kitengo cha patanisho. Na asante sana kwa wote ambao naambiwa unasikiza patanisho ndani ya matatu. Matatu zote zimeweka patanisho. Asanteni sana.
Hata watu wa pikipiki maeneo ya Ngumba.
Hata watu wa pikipiki. Ah, okay. Tunajaribu kumpata bwana Jonathan sasa hivi, msikilizaji. Unajua patanisho huwa ni live, eh? Intentionally.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
Ili tuweze kupata kujua kinachoendelea pale, msikilizaji. Mara nyingi wengine wanasema mngerekodi tu, wasema hapana. Unajua live ndio unapata uhondo kamili.
Ile na labda.
Haya, wacha nimjaribu tena. Hiyo ni mara ya kwanza hajaweza kushika simu.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo najaribu mara ya pili. Tuone kama tutampata, na naomba ikiwa natusikiza bwana Jonathan ashike simu yetu tuzungumze. Hata kama huyu mwanadada nilimkosea aweze kutueleza, na kama ameamua labda kwingine ama kivingine pia tueleze.
Kweli.
Kwa hivyo bwana Jonathan, tafadhali shika simu yetu tuomba. Na patanisho najua ni kubembeleza, ndio maana tunasema kazi ngumu hapa. Kazi ngumu hapa nakwambia.
Hello.
Halo bwana Jonathan. Habari gani ndugu yangu?
Nzuri.
Nimekutafuta sana kwa simu sikupati, lakini at least umeshika sasa. Mimi naitwa Gidi.
Na wajua sema.
Unatujua eh? Mke wako ametutumia ujumbe hapa akitueleza kwamba angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana kama inawezekana, ndugu yangu bwana Jonathan.
Yeye mwenyewe ndiye anajua venye alifanya.
Yeye mwenyewe anajua kile alifanya.
Yes.
Kwa sababu ametueleza hivi, anasema ati kuna jamaa alichukua namba yake kwa Facebook akaanza kuchat na yeye. Na bahati mbaya ukapata ile chat na haikukufurahisha. Na anasema kwa upande mwingine wewe pia kuna sijui mwanadada alikuwa na chat na wewe pia akagundua. Sasa anasema hapo lilileta shida na ndiposa akaamua akaondoka pale akaenda zake. Sasa tujui kama hiyo ndio ukweli wa mambo ama mambo iko vipi.
I'm sure yeye anajua exactly what happened. Huh? Yeah, na kama anaendelea bado kudanganya, bado itamsaidia.
Okay, ukweli wa mambo ni gani bwana Jonathan?
Unajua sasa tuko on air, maneno mingi mimi sitaki nifurahishi. The whole thing is just so bad.
Okay, kwa hivyo ungependa
She knows everything. She knows everything. She knows what she did. I've warned her several times. Si mwanaume mmoja, si wanaume wawili. Already hiyo maneno mimi hainifurahishi. And I'm on the road.
Oh, okay. Aya, wacha basi tumpatie nafasi ya azungumze alafu tumalize. Frida. Ongea na bwanako alafu tumalize basi.
Hello.
Hello.
Habari yako?
Hello.
Hello.
Yes.
Sasa
Nzuri.
mnaendelea aje?
Sisi tuko salama.
Mbona hutupigiangi simu? Si nilikuwa nakuomba tu kama hata kama nilikukosea tu nisamee tu.
I believe wewe unajua makosa yako vizuri sana. I believe very well.
Na sasa mtu aki
Wewe unajua makosa yako vizuri sana.
Na mimi vizuri nilikuoni vizuri kabisa, nikakupatia warning, nikakupatia warning. At the end of the day, you know what you did to me.
Na si ndio nakwambia, si mtu akigundua makosa yake, si mtu akigundua,
I never expected that from you. I never expected that from you. Of all people.
ndio nakwambia mtu akigundua makosa yake si anaombanga msamaha, alafu ama ulikuwa unafikiria aje?
Niko
Juu sasa mtoto anashinda kunisumbua, mama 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 dad, mara story ya dad, tukikupigia simu hauchukuangi. Sasa tunakupenda bado tunakuhitaji. Sasa wewe ndio
But I warned you, did I? Si nilikuona. Hii maneno yote, si nilikuona.
nasikia najua ndio maana hata mimi nikasema wacha nipige simu. Sasa mimi hata ile time tuliongea na wewe last week nilikuambia nipewe time kwanza nifikirie, na ndio maana nikakaa chini nikafikiria, nikaona huyo mtoto mwenyewe tunamtesa, mtoto ni wetu. Sasa hakuna mahali naweza peleka mtoto juu yake, siwezi mdanganya ati babake alienda, babake amekufa, ati babake amefanya nini, bado tunakupenda. Juu wewe ndio baba yake. Si ati sikatai ati huku nione uliniona. Ndio maana nakuomba msamaha, kama nikikaa tukikae tuongee turudiane.
Wacha tutaongea baadaye.
Ni saa ngapi sasa? Na nikupigia simu uchukuangi, mtoto anashinda kusumbua kila mara akikuja, mama dadi, nataka kuongea na dadi.
Tutaongea baadaye, saa hii niko kwa barabara.
Okay, kwa hivyo Bwana Jonathan tuache kwamba utampigia simu baadaye, eh?
Nitaona venye nitafanya because the damage is already done. It's so much. It's so much beyond belief.
It's so much. Okay. Okay, kwa hivyo utampigia simu baadaye ili muweze labda kukaa chini mzungumze, labda msuluhishe yale ambayo amebaki, eh?
Nitajua venye nitafanya.
Kwa sababu umesema huwezi kutueleza. Unajua kama ungeweza kutueleza labda tungepatia wanajambo nafasi wawapatie ushauri, kwa sababu huenda ukawa kuna msikilizaji ambaye amepitia same same problem kama yako na anaweza kusaidia kimawaidha pale.
I think on my side I'm very clear. Conscience yangu is very clear. And we have always been a fan of your kipindi, especially in the mornings. I've always been listening to this CG, kupatanisha, whatever, every day.
Patanisho.
And it's a learning experience for so many people. But the moment you commit yourself to one lady and you want to give her the best, then she starts cheating on you.
Kweli kweli kabisa.
And you're just working very hard to make sure the family is happy, everything is happening. Ukiona makosa, ukitaka kukosoa mtu hataki, then anapaka vitu, anaenda, anakuja, anabeba vitu zote, anaenda, anakuja, anatoa mtoto kwa shule, anabeba na amelipia fees, kila kitu. Then now what do you do? You just remain calm and you just let life continue.
Nakuelewa.
And this warning, warning, I just warn. Hii sipendi, hii sipendi. You say mpaka unachoka. So you just leave everything now to God, because kama mtu ni wako na ukimwambia hasikii, what do you do?
Kwa hivyo imekuwa ni mazoea tuseme.
Yeah, nimemuona mara ngapi? Mtu si mmoja, si watu wawili. At the end of the day, naambiwa nini? You know what? Sikupendi. That's the message I get. Sikupendi. Unaambiwa like sikupendi. So what do you do?
Frida,
Anyway.
mbona ufanyie mume wako hivyo jamani? Na amesema
Mimi nikumwambia tu hivyo juu ni ile kukasirika, alafu na ile pressure alikuwa ananipea. Unajua Gidi ilikuwa yeye alikuwa ana expect yani kitu yenye alikuwa ana insist yani. Sasa hao marafiki wa Facebook penye alipata nini, penye alipata hizo namba venye tulikuwa tunachat. Sasa alikuwa ana expect ni mtu mwenye namjua. Sasa mimi nikijaribu kumuelezea ile ukweli, ndio sasa naona mimi namdanganya. Na ukweli sikuwa namdanganya, mpaka hata nilimpea namba nikamwambia piga simu uconfirm hiyo.
Lakini hata kama ni watu wa Facebook, lakini Frida nisikize, hata kama ni watu wa Facebook, mbona wapeleke mpaka kwa simu yako jamani, mpaka mnaanza kuingia WhatsApp,
Nakusikia. Sikuwapeleka. Iko hivyo, iko hivi, si ati ni mtu nilipeleka kwa simu yangu. Kuna penye details za Facebook nilikuwa nimeweka mpaka namba yangu ya simu, hata yeye mwenyewe anajua. Mpaka ilifika mahali nikaona namba inachukuliwa na kila mtu, ndio nikatoa hiyo namba. Ni namba tu alikuwa anachukua kwa nini, kwa details zangu za Facebook. Sasa ndio alikuwa anachukua hiyo namba
Lakini wewe ukianza kuwa entertain ndio wataendelea kuzungumza na wewe. Unafaa kuwa kama ujui, una delete mara moja na una block mara moja. Lakini wewe ulianza mazungumzo eh. Sema
Gidi,
ndio sasa hiyo
bwana Jonathan eh.
Ndio sasa nimemwambia nimegundua tu makosa yangu. Si ati sikatai,
Oh, unakubali makosa yako.
Nakubali kosa ilifanyika. Ndio sasa mimi nikaamua nimuombe msamaha juu mimi najua kosa ilifanyika na hiyo kitu ilimuhurt.
Tuendelee.
Yes, bwana Jonathan, unasemaje?
What I'm saying is this, eh? Na ukisikia kitu mimi nasema na kwanga nimefanya uchunguzi. Ha, si watu wa Facebook. Yes? The guys will be doing whatever they are be doing ni watu wanawajua. And even some are known to me.
Ni watu ambao hata wewe unawajua.
Yes. And I've taken her phone na nikapigia watu nikaambia, leave alone, this lady is married.
Ni mke wako.
Yes. When I do that, things become even worse. Na ni watu wananijua, ni watu wanajua mtoto, ni watu wanajua ameolewa. Namwambia, kwa nini hutaki kukaa kama mtu ameolewa? Hataki. Worse still, I talk to their parents. I talk to the parents and the senior brothers from their side. What do I get? Nothing. Amekataa, amesema yeye anataka kukaa maisha yake. Then I just give up.